Matola, mchezo umemalizika, ushindi wa mabao 3-1. Kimbinu zaidi ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Ya, kiukweli siku zote hakuna mechi rahisi ya Simba na Singida, lakini niweze kusema kwamba niwapongeze wachezaji wetu kwamba tuliweza nafasi tulizozipata mwanzoni kabisa ndio zimekuja kusababisha mchezo wetu sisi kuwa ni mzuri na kuwa mlaini. Tuliweza kupata goli tatu kipindi cha kwanza, na tungekuwa makini tungeweza kupata hata goli tano juu, lakini umakini wetu haukuwa mzuri. Kipindi cha pili Singida walirudi tofauti kabisa, walikuja na kupushi kwa sababu sisi tulikuwa tuna goli tatu, kama wachezaji wetu walirelax, lakini baada ya kuona Singida na kuja kwa nguvu na wao wakapusha, kitu ambacho kilisababishia kufanya makosa na Singida kuweza kupata goli moja. Lakini yote kwa yote tulihitaji pointi tatu na tumeweza kuipata. Niwape hongera wachezaji kwa kile ambacho wamekifanya leo.
Kwenye huu mchezo wa leo na michezo ya hivi karibuni hapa, tumekuwa tunatengeneza nafasi nyingi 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 za kufunga mabao, lakini katika nafasi hizo zinazotumika ni nafasi chache. Changamoto imekuwa wapi?
Ya, ni kweli tumeliona hilo na sio kwenye nafasi tu, lakini ukiangalia katika game tatu hizi tumeweza kuruhusu karibuni kila mechi goli. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi, kutengeneza nafasi kuwa magoli, lakini vile vile kuweza kucheza bila kuweza kuruhusu goli. Kwa hiyo mimi nafikiri ni makosa yameonekana kabisa. Kwa hiyo tuna kazi ya kurudi uwanja wa mazoezi na kuweza kufanyia kazi ya makosa ambayo yanaonekana.
Sawa, hili limeshapita. Kilichokuwa mbele yetu ni mchezo mwingine nyumbani hapa hapa dhidi ya Mashujaa. Tulicheza nao hivi karibuni, mwezi mmoja au siku kadhaa zilizopita. Tunakutana nao tena katika mchezo unaofuata. Pengine utakuwa ni mechi ya namna gani na maandalizi kiujumla kama ameshaanza kuelekea kwenye huo mchezo?
Ya, ni kweli kwa sababu ukiangalia sasa hivi hakuna mechi rahisi. Mashujaa wako chini wanataka kuja juu, kwa hiyo watakuja kupambana, tunajua, lakini pamoja na ugumu wao na uimara wao, niwaambie wana Simba waje kwa wingi kutusapoti. Tunahakikisha kufanya kile kitu kila mwana Simba anatakiwa afanye katika mechi hiyo ya Mashujaa.
Sawa, walau kama utakuwa na majibu, usipokuwa na majibu sawa. Ulipata nafasi ya kuangalia draw ya CAF?
Ya, nimeangalia mwanzo mpaka mwisho.
Umewasiliana labda na wenzako wa benchi la ufundi na pengine labda nini ambacho mmezungumza walau kwa uchache kidogo?
Ya, na nashukuru wengine tulikuwa tukiangalia nao, lakini baada ya draw tuliweza kuwasiliana nao na tukaona kabisa tumeangukia kwa Mwarabu. Nafikiri kwamba kwetu sisi Mwarabu tumekuwa tukicheza naye mara kwa mara zaidi ya miaka mitatu minne tumekuwa tukiona naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana, wao wanatufahamu na sisi wanatufahamu. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu tunakutana na watu ambao tunafahamiana, lakini kwetu sisi ni jinsi gani ya kuzichanga karata zetu, kwa sababu ni mtu ambaye tunakutana na mtu ambaye tunamuelewa, kama ambavyo ilivyokuwa katika mechi iliyopita ya Super 8, kama tungezichanga karata vizuri tulikuwa tunapita. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa ni muda hasa wa kuzichanga vizuri karata zetu na kuweza kusonga katika hatua inayofuata.
Mashabiki wa Simba baada ya kuona Al Ahly wanachinja. Kwa nini Matola?
Mimi nafikiri mashabiki wa Simba wana hamu ya kuweza sisi kuweza kufanya vizuri katika game ya Al Ahly. Nawaambia waje kutusupport na sisi hatutawaangusha katika mechi hii.